بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. فانظروا يا أخي وفقنا الله وإياك إلى عظيم لطف الله تعالى، وتأمل هذه الألفاظ. وقوله عنده إشارة إلى الاعتناء بها، وقوله كاملة للتأكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله عنده حسنة كاملة فأكدها بكاملة، وإن عملها كتبها سيئة واحدة فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة. فلله الحمد والمنة، سبحانه لا نحصي ثناء عليه، وبالله التوفيق. Ni hadithi ya 37 min al-arba'in an-nawawiyya, tungo ya al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tumesoma hadithi lakini tuirudie tena kwa ajili ya kupata sherehe fupi, kisha tutarudia kwa mara nyingine ili tusimame kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vitahitajia sherehe ya ziada. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake, an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie, fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala, katika yale aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake mlezi mtukufu aliyetukuka. Qal, amesema, inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah ameandika mema na ameandika maovu. Thumma bayyana, kisha akabainisha. Faman hamma bihasanatin, yoyote ambaye atapata azma au atakuwa na kusudio la kufanya jema. Faman hamma bihasana, yoyote ambaye atakuwa na kusudio la kufanya jambo jema, falam ya'malha, kisha asilifanye hilo jema, katabaha Allahu indahu hasanatan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala kwake atamwandikia huyo mja jema moja katika malipo. Wa in hamma biha, na ikiwa mtu atakusudia kulifanya jema, faamilaha, na akalifanya kama alivyokusudia, katabaha Allahu indahu 10 hasanatin, Allah subhanahu wa ta'ala ataandika kwake ujira atakaompa huyu mja ni kama vile amefanya hilo jema mara 10, ila 700 dhifin, na anamzidishia mpaka kufika mara 700, ila adhafin kathira, na Allah anamuongezea mara kadhaa zaidi ya hizo 700, mara nyingine nyingi. Wa in hamma bisayyi'a, na upande wa pili ikiwa mja atakusudia kufanya ovu, falam ya'malha, alafu asilifanye ile ovu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah ataandika kwake katika malipo ya huyu mja Kuwa amefanya jema lililokamilika kule kuacha. Wa in hamma biha, na ikiwa atakusudia kulifanya ovu, faamilaha, na akalifanya kama alivyokusudia, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah atamwandikia ovu moja, kwa lugha nyingine dhambi moja. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima bihadhihi al-huruf. Hivi ndivyo ambavyo amepokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Kisha akaweka maneno al-Imam an-Nawawi kuonyesha ujumbe mkubwa uliobebwa na hadithi hii, lakini nitaomba maneno haya niache, yataingia kwenye sherehe biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Lakini si vibaya tukamega au tukanyofoa hata sehemu ya kwanza, napo ni pale aliposema fandhur ya akhi, tazama kwa kuzingatia ewe ndugu yangu katika iman uliyesikiliza na kuisoma hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wafaqana Allahu wa iyyak, Allah atupe tawfiki sisi pamoja nawe, ila adhimi lutfi llahi ta'ala, juu ya ukubwa wa upole na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika hii hadithi. Wataamal hadhihi al-alfadh, na yaangalie kwa umakini haya maneno yaliyotumika katika hii hadithi. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo tunatakiwa tuiangalie kwa kina hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala, ili tuone hicho alichokiashiria al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi taala, ila adhimi lutfi llahi taala. Hadithi imebeba na inaakisi ukubwa wa upole na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wa huwa kadhalika. Na hadithi hii alivyoeleza al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ndivyo ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii anatuelezea ukamilifu wa uadilifu wake subhana, lakini vile vile upana wa fadhila zake na ukubwa wa uwezo wake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu, hana sifa ya kudhulumu chochote kiwe kikubwa au kidogo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Kwa hiyo uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaona simulizi zake katika hadithi hii, lakini vile vile tutaona ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala unafanya kitu kidogo, lakini kwa fadhila zake anakupa jazaa kubwa sana, yani malipo ambayo la yutasawwar. Kwa kazi uliyoifanya na malipo unayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu viwili tofauti. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tuangalie ala sabili almithal kabla hatujarudi kwenye hadithi. Umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma ambao umefadhilishwa kulinganisha na wale waliotangulia mpaka katika malipo. Alaysa kadhalik? Sisi ndio watu ambao tunaishi muda mfupi fi dunia, lakini tumefunguliwa fursa za matendo ndani ya huo muda mfupi ambayo tukiyafanya thawabu zake ni kubwa mno. Mfano, tumepewa Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr, khairun min alf shahr. Tasawwar, umeipata Lailatul Qadri mathalan ndani ya miaka 5 tu katika Ramadhani ulizofunga, na hii ni idadi ya chini. Ina maana ndani ya miaka 5 kila mwaka mmoja uliopata Lailatul Qadri katika mwaka huo ni sawa takriban na miaka 80. Kwa hiyo 80 mara 5 ni ngapi? Nani ambaye anaweza akaishi miaka hiyo? Hayupo. Lakini tumewekewa usiku mmoja, ukifanya kheri sio moja tu, yoyote, thawabu zake ni kama vile kheri iliyofanywa ndani ya miezi 1000. Umemtaja Allah khairun min alf shahr, umesali khairun min alf shahr, umeomba dua khairun min alf shahr, umetoa sadaqa khairun min alf shahr, wa hakadha. Imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anasema mfano wenu, yani umma wake, na mfano wa wale waliopewa vitabu kabla yenu, alyahudi wan nasara, ni mfano wa mtu aliyetoa ajira, lakini wale waajiriwa wakawa mafungu matatu.
Fungu la kwanza wamefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mchana, malipo yao yakawa ni qirati moja, labda tuseme shilingi 1000. Kundi la pili likafanya kazi kuanzia mchana mpaka alasiri na malipo yao ni hayo hayo qirati moja. Kundi la tatu likafanya kazi kuanzia alasiri mpaka magharibi kwa malipo ya qirati mbili. Kundi la kwanza muda wake mrefu, malipo ni qirat. Kundi la pili ni mrefu lakini sio kama kundi la kwanza, malipo ni qirat. Kundi la tatu muda wake mfupi wa kufanya kazi lakini malipo ni mara mbili ya wale waliotangulia. Bwana Mtume akasema haya makundi mawili ya kwanza ni Mayahudi na Manasara, na hili kundi la tatu ni nyinyi. Tumepigiwa mfano wa watu ambao wamefanya kazi kuanzia alasiri mpaka jua kuzama, takriban masaa mawili, alaysa kadhalika? Yani ukiangalia hii hadithi inatoa picha kamili ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sisi ndio umma wa mwisho, hakuna umma mwingine baada ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani tuko karibu sana kiyama, sababu kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni alama katika alama za kiyama, alaysa kadhalika? Bu'ithtu ana wasaati kahataini. Lakini pia ukija ndani ya Qur'an, Allah ameapa na muda ambao unaitwa al-asr. Na alasiri ukichukulia kama alasiri ni muda wa mwisho tena, siku inaelekea kumalizika. Na mfano wa muda wetu wa kufanya kazi katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ni muda huo wa baada ya alasiri. Kwa hiyo muda wetu wa maisha ni mfupi, muda wetu wa kufanya ibada ni mfupi, lakini Allah katuboreshea katika malipo. Ukifanya hiki unapata haya. Leo naambiwa swala moja ambayo unaswali fil masjidil haram ni sawa na swala 100,000 fima siwaha min almasajid. Swala moja ambayo unaswali fil masjidin nabawi, huu msikiti haukuwepo zama hizo, ni zama za Mtume tu. Swala moja ambayo unaswali fil masjidin nabawi ni sawa na swala 1000 ukilinganisha na misikiti mingine. Kwa hiyo hii inaonyesha ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuona picha mfano wa hizo fi hadha alhadith aidan. Lakini vile vile fi alhadithi bayanu qudrati llahi subhanahu wa ta'ala, hadithi inabainisha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika uwezo wake hakuna ambacho kinamshinda kukifanya. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii dunia ni alama tosha juu ya ukubwa wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi inavyokwenda, nidhamu yake ya hali ya juu. Haiwezekani ikawa ni duda tu ulipo halina muumbaji mwenye uwezo usioshani au usio kifani. Lazima ukiangalia utaratibu wa dunia unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake ni mkubwa, haupigiwi mfano. Sasa ajabu mtu ambaye anaishi chini ya mbingu, juu ya ardhi, bimaana yuko duniani, anaviona vyote hivi, anashindwa kujua ukubwa wa yule ambaye ameiumba hii dunia, bimaana ardhi na mbingu, lakini anautangaza ukubwa wa kiongozi wa nchi moja tu, kwamba huyu kiongozi ni mchapa kazi, kafanya 1, 2, 3, 4, 5. Huyu kiongozi tumwamini, tumpe kura zetu. Kwa nini? Kafanya 1, 2, 3, 4, 5. Mbona humwamini Mungu ambaye kafanya yote hayo unayoyaona? Kiongozi wako hajawahi kuumba mbingu wala ardhi, hajawahi kutengeneza bahari. Sio bahari ni kitu kikubwa, kiumbe kidogo tu ndani ya bahari hana uwezo wa kutengeneza. Lakini utamsifia labda akasimamia uvuvi, kwamba kiongozi alhamdulillah sasa hivi bahari kidogo samaki wanapatikana kwa sababu kaweka utaratibu mzuri wa kuvua. Lakini aliyeumba hao samaki mbona hatumtambui? Wa huwa Allah. Kwa hiyo ukiangalia dunia inaonyesha kabisa kwamba muumbaji wa hii dunia laisa kamithlihi shay. Hayo pia yataashiriwa fi hadha alhadith. Hadithi anayepokea na kuisimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wa hadha as-sahabi qad sabaqat tarjamatuhu fi alhadith almadiya. Huyu sahaba tayari tarjama yake imetangulia, historia yake kwa ufupi tumeielezea kwenye hadithi zilizotangulia. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala qala, Bwana Mtume anasimulia katika yale aliyoyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amesema, na tumeeleza kwamba hadithi inapokuja katika utaratibu huu inaitwa alhadithu alqudsiyu au alhadithu arrabbaniyu au alhadith alilahi, samihi ma shi't. Anasema inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mema na akaandika maovu. Allah mema ameandika kwamba hiki na hiki ni katika mema na hiki na hiki ni katika maovu. Ameandika inaweza ikawa na maana amewaamrisha malaika wake waandike, na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuamrisha malaika waandike, tayari yeye kila kitu anakijua kabla ya kuandikwa hicho kitu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kataba alhasanati wasayiat, ameandika mema ni yapi na maovu ni yapi, kwamba hili ni jema na hili ni ovu, yote yanatambulika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma bayyana, kisha Allah akabainisha hayo labda kwa malaika zake, lakini vile vile kabainisha kwa waja wake kwamba hili ni jema linatakiwa lifanywe na hili ni ovu linatakiwa liepukwe, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, man bayyana dhalika Allah. Hakika haramu iko wazi kama ambavyo halali iko wazi. Kwa hiyo cha halali tunaruhusiwa kukifanya, inategemea je ni cha lazima au cha khiari, na cha haramu tunatakiwa tukiepuke pasi na khiari. Inna Allaha kataba alhasanati wassayiat. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha ya kheri na ya shari, ndiyo maana katumiliza mitume akateremsha vitabu, rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ameleta mitume wenye kuonya na wenye kubashiri, kubainisha halali na haram, ili waja wakose upenyo wa kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakwenda kuulizwa, alam ya'tikum nadhir, je, hajakufikieni muonyaji? Watasemaje? Qalu bala qad ja'ana nadhirun, hapana, muonyaji katufikia. Kwa hiyo kama amewafikia, maanahu bayyana lakumul halal wal harama, aliwabainishia halali ni ipi na haramu ni ipi, na akawaambia mkifanya haya mnayotakiwa kufanya mtakwenda kupata malipo mazuri, mkiacha haya ambayo mnatakiwa kuyafanya mtakwenda kuadhibiwa. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Katika kazi za mtume ni pamoja na kutoa bishara. Bishara inatolewa kwa wale ambao wanayafanya yale yanayotakwa na Allah subhanahu wa ta'ala yafanywe. Na bwana mtume pia ni muonyaji, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anawaonya wale ambao wanaleta ukaidi. Swalini hawataki kuswali, fanyeni hivi hawataki, anawaambia mkiendelea hivi mlivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaadhibu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kawatumiliza mitume min albashari, katika wanadamu, akateremsha vitabu ili abainishe hayo ya kheri ni yapi tunayotakiwa kuyafanya na ya shari ni yapi tunayotakiwa kuyaacha. Kwa hiyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakafanya hiyo kazi, wakawabainishia watu waitambue haki ili waifuate, waitambue batil ili waiepuke. Wa amma thamudu fahadainahum, wote waliopotea baada ya kujiwa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamepotea baada ya kuwa haki imeshawafikia. Qala Allah ta'ala inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo Allah akawaahidi waja wake, bimaana akawabainishia ma huwa alhaq wa ma huwa albatil kupitia mitume wake salawatu rabbi wa salamuhu alayhim.
Thumma bayyana, kisha Allah akabainisha, kabainisha kwa malaika wakatambua nao khairi ni hii na shari ni hii. Kabainisha kwa waja wake kupitia mitume wake na vitabu vyake, wakaitambua khairi, wakaitambua shari, na wakatambua vile vile malipo yanayotokana na hayo waliobainishiwa, kwamba ukifanya khairi utalipwa hivi, ukifanya shari pia utalipwa hivi. Hayo si yapo ndani ya Qur'an na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali kuna baadhi ya madhambi yametajwa malipo yake moja kwa moja, kama ambavyo kuna baadhi ya taa zimetajwa thawabu zake moja kwa moja. Atakayefanya hivi atalipwa kwa kiasi hiki, atakayefanya kosa hili ataadhibiwa kwa adhabu ya namna hii. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo na ndivyo ilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha sasa fadhila zake. Yeye ni mwadilifu, la yadhlimu ahada, katika hukumu yake hakuna ambaye atamuonea, hakuna ambaye atamdhulumu. Lakini Allah ana fadhila katika kulipa. Yani huwa anaitafakar mfano wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, wekeni kinga na adhabu ya moto hata kwa kutoa sadaka ya nusu ya tende. Tende moja shilingi ngapi? Haijulikani bei yake, haina bei tende moja, haiuzwi. Alasi kadhalika tende moja haiuzwi, hatuuziani sisi tende moja huku. Ni kama vile unaweza kusema haina thamani, lakini Bwana Mtume anasema ukitoa nusu ya tende, madamu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana ikawa ni sababu ya Allah kukukinga na moto. Nusu ya tende ambayo haijulikani thamani yake, lakini Allah kwa fadhila zake anakupa malipo ambayo la tatasawwar. Kwa kikubwa anachokitaka kutoka kwako ni at-ta'a wal inqiyad, kumtii na kumsikiliza katika yale ambayo anayokuelekeza. Wa illa malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa waja wake hayana usawa na kile walichokifanya. Jaalia hata huyu ambaye anaingia peponi, labda kaswali, katoa zaka, amefanya kila shay. Hivi vitu vina thamani ya kupata pepo. Yani umeishi labda miaka 50 ndio umeswali miaka 50 yote, tujalie, ijapokuwa ni muhali, kuna utoto, kuna ujana, sijui kuna kitu gani, lakini tujalie umeswali 50 yote, alafu ukakae katika pepo milele. Yani eti hiyo hesabu inaingia kweli? Kama ni sawa kwa sawa, ukakae katika pepo milele? Hapana, ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah katuwekea malipo makubwa, amali ndogo tu, kwamba ukifanya hivi nitakuridhia, nitakupa kikubwa kuliko hiki ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo pepo haina thamani ya hizi amali, bali hizi amali tunafanya kwa kutafuta tu radhi za Allah, alafu atatulipa hivi vile ambavyo atakuwa ameturidhia subhanahu wa ta'ala. Qala faman hamma bihasana, yoyote ambaye atakusudia kufanya jema. Faman hamma bihasana, yoyote ambaye atakusudia kufanya jema. Nakusudia mwaka huu nitakwenda kuhiji, nakusudia nitaamka leo niswali qiyamul laili, unakusudia baada sala nitatoa sadaqa, unakusudia kabla sijalala nitasoma walau robo ya juzuu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairi yoyote ambayo unaikusudia, una mpango wa kufanya kitu fulani na ni mpango wa ukweli. Faman hamma bihasana, yoyote ambaye atakusudia kufanya jema. Na hapa imekuja jema kama jema ili liingie kubwa na liingie vile vile dogo. Falam ya'malha, alafu asilifanye. Kwa nini asilifanye? Limani'in mana'ahu, kwa kizuizi kilichotokea kikamzuia, sio kwa kughairisha huko uvivu. Ashakusudia kufanya Jambo alafu asilifanye kwa sababu iliyotokea ikamzuia kulifanya hilo jambo. Nini kinatokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah kwake yeye atamwandikia jema kamili, anapata thawabu iliyokamilika kama vile hilo jema kalifanya. Masha Allah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Qala al-Imam an-Nawawi wa qawluhu indahu, na maneno haya yaliyokuja kwenye hadithi katabaha Allahu indahu, Allah atamwandikia hilo jema kwake yeye. Anasema ishara ila al-i'tinai biha, hii ni ishara kuonyesha kwamba linatiliwa umuhimu suala hilo, kama limeandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ishara kwamba limepewa heshima, limepewa nafasi, limepewa hadhi. Maktub inda Allah, imeandikwa kwa nani? Kwa Allah. Maana historia ya kitu inapokuwa imeandikwa sehemu ambayo ina heshima, inaonyesha kwamba kitu chenyewe pia ni kitu cha heshima. Kwa hiyo inaandikwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuonyesha kwamba hiyo nia yako na dhumuni lako ni kitu cha thamani sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, madamu ilikuwa ni nia ya jambo jema, ilikuwa ni dhumuni la jambo jema. Maneno haya yanafanana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, mmoja wenu anapokuwa anafanya kheri akakwama kuifanya hiyo kheri kwa sababu ya safari au sababu ya maradhi, anaandikiwa kama vile ameifanya. Narudia tena, ni maana ya hadithi. Mmoja wenu anapokuwa na kawaida ya kufanya ibada fulani na akawa ana nia ya kuifanya hiyo ibada kwa kuendelea kama ilivyo kawaida yake, lakini akakwazika kwa sababu amesibiwa na maradhi au amesafiri, ile safari ikawa ni kikwazo cha yeye kuendelea na hiyo ibada. Labda mtu alikuwa na kawaida ya kufunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, akasafiri moja katika siku hizo, na tunatambua safari ni katika sababu zinazohalalisha mtu kuacha kufunga, haijalishi ni funga ya aina gani. Sasa kwa safari yake akaacha kufunga, lakini kama isingekuwa safari angefunga, au kwa maradhi yaliyomsibu akaacha kufunga, na kama ingekuwa si maradhi angefunga, anaandikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kafanya, kama vile kafunga. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, hizi fadhila zinadumu kwa yule ambaye lau isingekuwa hiyo dharura, hiyo kheri angeifanya. Allah hafanyii ujanja, liannahu allamul ghuyub. Usifanye kwamba huu ni upenywe ukaekania mbele ya watu kwamba nitafanya na huna nia ya kufanya, haya malipo huyapati. Kwa hiyo haya malipo ni kwa yule ambaye kweli alikusudia kufanya kheri, lakini fahala bainahu wa bainal khairi hailun, pakatokea kizuizi baina yake na kuifanya hiyo kheri. Inamuuma, nilikuwa nina nia ya kufanya kitu fulani lakini nimeshindwa. Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu zake kamili. Qala alayhi salatu wassalam, inna bil madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajr. Madina, aliyasema haya nafikiri wakati anatoka katika vita vya Tabuk, kwamba Madina kule tumeacha watu, hakuna hatua tunayopiga isipokuwa wanalipwa kama tunavyolipwa sisi. Sisi tumetoka mujahidina fi sabilillah, na Madina tumeacha watu, lakini kila khairi tunayoifanya na wao wanapata thawabu. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, wa hum bil Madina, wanapata ile hali wapo Madina hawajatoka. Akasema, naam, habasahumul udhru, wanalipwa pamoja na kuwa wapo Madina kwa sababu kuna dharura zimetokea zikawazuia kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo man hamma bihasana, anayekusudia kufanya jema, falam ya'malha, alafu wasilifanye kwa dharura iliyo mzuia. Hiki kipengele muhimu, sio kwamba kaacha tukaamua aache, hapana.
Ili uandikiwe kuwa umefanya hata kama umeacha, nipatokee hiyo sababu ya kukufanya uache, ya kukufanya ushindwe kufanya. Qala wa in hamma biha, na ikiwa atakusudia kufanya kheri, faamilaha, kisha akaifanya, alhamdulillah. Umekusudia leo unasimama qiyamul layl, unaswali walau rakaa tatu, walau rakaa ngapi? Rakaa tatu. Kuna watu wanabaki online wanafanya vitu vyao, kama anachati, kama yuko kwenye kazi za kiofisi, anafanyaje? Saa 6 ndo anamaliza kazi, saa 6 usiku eh? Alafu anakwenda kulala kirahisi tu. Saa 6 usiku yani ndio umemaliza kazi zako. Tunazungumzia kazi za halali hapa. Umeshughulishwa kwenye laptop yako, si kwenye nini chako. Mwingine anakwenda mpaka saa 9 yani. Yani ile thuluthi ya mwisho wa usiku, ile muda ambao mashallah muda nyeti. Halafu mtu anafunga laptop yake anajibwaga tu kitandani. Basi swali angalau rakaa tatu. Hiyo witr, na tayari inakuwa ni swala ya usiku hiyo, madamu imeswaliwa baada salati al-isha, tayari inakuwa ni qiyamu al-layl. Na masunna ulale mapema ili uamke muda huo, lakini kama kuna mambo yamekushughulisha mpaka ukafika usiku wa mwisho, tumia hiyo fursa ufanye kheri fulani kabla ya kujibwaga na kujipunzisha angalau kwa usingizi wa muda mfupi. Wa in hamma biha, na ikiwa mtu atakusudia kufanya kheri, faamilaha, na kweli akaifanya kama qasad, katabaha Allahu indahu 10 hasanat, Allah anamwandikia kwa hilo jema moja mema 10. Ni katika thawabu eh? Allah ameweka huo utaratibu tayari, yani dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Unapokusudia kufanya jema ukilifanya tayari una 10. Unapokusudia kufanya jema ikatokea dharura hujafanya, una moja tayari. Yani kwenye nia njema maana yake hupotezi. Amilta au lam ta'mal, sawaan umefanya ama hujafanya, lakini hujafanya kwa sababu au kwa dharura iliyojitokeza. Ndio maana mpaka wakafikia baadhi ya wanachuoni wakasema niyatul mu'min ahabbu ila Allah min amalihi, nia ya mu'min inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo yake. Kwa sababu ili matendo pia yapendeze kwa Allah ni lazima nia iwe sahihi. Kama nia mbovu, fanya matendo mfano wa huu msikiti mbele ya Allah, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa hiyo kwenye kheri tuna mafungu mawili hapa. Fungu la kwanza ni yule ambaye amekusudia kufanya jema akadharurika hakulifanya, Allah anamlipa kwa jema moja. Fungu la pili ni yule ambaye amekusudia kufanya jema na akalifanya kweli, huyu Allah anamlipa mema 10. La shaka hii ni fadhila kubwa sana itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa waja wake. Lakini haijakomea hapo tu. Qala ila 700 dhifin, mtu anaongezewa mpaka mara 700. Ila adhafin kathira, na anaongezewa mpaka mara nyingi zaidi ya hizo 700. Allahu akbar. Kwa hiyo kuna 10, ni kama vile Allah amejiwekea huo utaratibu kwamba ukifanya moja 10, ukifanya moja jema lililokaa sawa na kulipa 10. Hii ni kwa kila mtu ambaye atafanya jema lililokamilisha vigezo na masharti. Hii ni basic salary. Alafu zinakuja allowance kwamba kila atakayefanya atapata hiki. Kwenye allowance hapo watu wanaachana mpaka kufika hiyo 700 kwenda zaidi ya 700. Kuna vitu vikipatikana sasa katika hiyo ibada uliyoifanya, ndio hizi allowance zinakuhusu. Wanaweza wakafanya kheri, wanufaika wakawa wengi. La shaka allowance yako pia inakuwa kubwa. Wanasema baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni, katika yale ambayo Yanaongeza ujira kwenye malipo kuvuka ule ujira wa msingi. Ujira wa msingi ni hiyo mara 10. Man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Ni katika usomaji wa Qur'ani wa kawaida, lakini inawezekana kuna ahwali zikiingia pale umeisoma ikakuathiri ukaizingatia, huenda ukaongezewa mpaka ukafika hiyo 700 dhifin ila adhafin kathira. Kwa hiyo katika yale ambayo anasema yanakoleza ukubwa wa malipo ni ile sadaka kutapakaa. Yani umetoa wewe sadaka ukampa mtu, uliyempa akampa mwingine, mwingine aliyepewa akampa mwingine, na huyu mwingine akampa mwingine, yani manufaa yakawafikia wengi. Kwa kila anayetoa anapata, si ndio? Umenipa nikampa, niliyempa akatoa, aliyepewa akampa mwingine. Huku madamu kuna muasisi, ina maana kila anayefanya kheri kupitia kile ambacho wewe ndio muasisi unapata thawabu. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaum alqiyama. Umeifundisha hii hadithi watu wakaielewa, nyinyi kuni mkatoka mkawafundisha wengine, mna zenu, lakini aliyewafundisha naye ana zake. Wale 10 mliowafundisha nyinyi wakienda kuwafundisha wengine, nyinyi walimu mnapata, lakini huyu mwalimu wenu pia ana zake. Kwa hiyo kadri khairi inavyoenea na kutapakaa, yule ambaye ndiyo chanzo ujira wake unazidi kunenepa. Kama alikuwa na 10, kuna zile nyingine zinakuja huku, ndio hiyo 700 ngapi ngapi, mpaka anafikia daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayejua. Ndio maana kuna baadhi ya ibada Allah malipo yake amezifanya kuwa ni siri, kwa sababu tu kuna vitu vinakuwepo katika hizo ibada, vipo katika ibada nyingine, lakini kwenye hizi ibada hivyo vitu vina siri kubwa sana. Mfano ibada ya funga imekuja katika alhadith alqudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayetoa malipo ya funga. Kwa nini? Kwa sababu ikhlas mathalan inahitajika katika ibada zote, lakini ukiangalia nafasi ya ikhlasi kwenye funga inawezekana ni kubwa sana, sababu kweli ni siri baina ya Allah na mja wake. Inawezekana swala tutaonana hapa, unaswali khalas, lakini funga inawezekana tukakuona mdomo mkavu, kumbe kuna vitu vyako umepiga huko pembeni. Wallahu aalam. Lakini vile vile tukirudi katika nukta hii ya funga, wanasema katika vile vinavyofanya malipo yaongezeke ni pamoja na umadhubuti wa nia yenyewe. Ni pamoja na umadhubuti wa nia yenyewe. Hivi mnajua nia inaweza kugawanyika, na kuna amali wanafanya watu wawili amali moja, lakini huyu malipo yake yakawa makubwa kuliko huyu. Kaifa dhalik? Mara nyingi hupenda kutoa mfano mmoja labda katika ulaji wa daku. Katika ulaji wa daku. Kwa nini unakula daku? Labda tutasema kwa sababu kula daku sunna. Alaysa kadhalika? Kwa sababu kula daku sunna. Naam, aljawabu sahih. Kula daku sunna. Wewe ambaye umekula daku kwa sababu tu ni sunna, utapata ujira wako. Lakini kuna mwingine kala daku kwa sababu ni sunna. Sawa sawa. Kala daku kwa sababu pia apate nguvu ya kufanya ibada kupitia hilo daku alilokula. Kama nakula daku nitaamka nikiwa niko madhubuti, nitafanya ibada mbalimbali ikiwemo kusoma Qur'an. Kwa hiyo nakula daku pia ili nipate nguvu ya kufanya ibada. Kakupita haja kupita? Kakupita. Ndio maana mtaachana pia katika asubuhi yenu. Wewe umekula daku kwa sababu ni sunna, baada alfajiri inawezekana ukarudi kulala. Yule kala daku kweli ni sunna, lakini pia aamke akiwa ana nguvu. Maana daku likiliwa muda wa daku linamsaidia mlaji, anaamka akiwa ana nashat. Kwa hiyo huyu ambaye kala ili pia apate nguvu ya kufanya ibada, inawezekana baada alfajiri kwa kuwa alinuia hilo akabaki msikitini akawa anayesoma Qur'an. Wewe ulikuwa na daku kwa sababu ni sunna, hukuwa na mengine zaidi ya hapo. Baada alfajiri ukarudi kwenda kukazia hoja, bi maana ukarudia usingizi uliokuwa umeulala kabla dhalik. Mmeachana hamjaachana? Chanzo ni nini? Chanzo ni hilo daku.
Rudi na unaweza ukapanua zaidi hapo. Mfano kwenye kutawadha pia tunaweza tukaachana. Mwingine anatawadha ili tu aswali, kwanza muda wa swala umefika, natawadha naenda kuswali. Lakini mwingine inawezekana asema natawadha kwa kuwa kutawadha ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natawadha kutafuta kinga kwa ajili ya shetani, natawadha kwa kuwa kutawadha ni sifa ya mu'min, natawadha kwa sababu naenda kuswali, naongezea vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na udhu. Ndio maana baadhi ya wanachuoni, wallahu ta'ala alam, wanazikusanya hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, salatul jamaa afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja, na katika riwaya nyingine bi 25 daraja. Taban kuna kauli nyingi, lakini zipo zilizosikika kwamba bi 25 daraja ni kwa mtu ambaye labda nia yake inaishia hapo daraja 25. Daraja 27 ni kwa yule ambaye kaiboresha nia yake mpaka ikamfanya afike kwenye 17. Hii ni moja katika tafsiri za wanachuoni, ijapokuwa wametofautiana katika kueleza kwa nini 25, kwa nini riwaya nyingine 27. Wako baadhi ya wanachuoni, nafikiri al-Imam Suyuti ni mbabil faida rahimahullahu ta'ala, anasema 25 ni katika swala za siri, swalatul jamaa kwenye swala za siri fadhila zake ni daraja 25, na swala za dhahiri ni 27. Kwa anasema hizi mbili zinaongezeka kwenye swala za dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu anasema swala za dhahiri kuna vitu viwili vya ziada ambavyo havipo kwenye swala za siri, hata kama zote ni jamaa. Akasema cha kwanza katika vya ziada vilivyopo kwenye swala ya dhahiri kuna kusikiliza kisomo cha imamu. Unasikiliza kisomo cha imamu. Kwenye swala ya siri kila mtu anasoma kivyake, nani anamsikiliza mwenzake? Ndio maana hamna amin. Lakini kwenye swala ya dhahiri, idha qala al-imam wala dallin faqulu amin. Na ili umsikie anasoma wala dallin ni lazima umsikilize. Na kusikiliza Qur'an kuna fadhila, alaysa kadhalika? Naam. Na hii nyingine ya pili, fadhila ya pili ambayo ni ziada katika swala za dhahiri, wanasema ni hiyo kuitikia amini yenyewe. Kwanza kusikiliza kisomo, lakini pili kuitikia amin, vitu ambavyo kwenye swala za siri havipo. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini tukirudi katika ile hoja yetu ya msingi kwamba wapo wanaosema huyu wa 27 ameongezewa kwa kuwa kuna vitu vya ziada anavyo, huyu wa 25 hana hivyo vitu. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah anamuongezea ujira yule amtakaye. Qala wa in hamma bisayyi'a, na ikiwa mtu atakusudia kufanya ovu, amekusudia kufanya ovu, falam ya'malha, alafu asilifanye. Lakini kwa nini hajalifanya? Ha? Khawfan min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu kashindwa au amekosa namna. Hapana, imekuja katika hadithi nyingine kwamba mja anapokusudia kufanya ovu halafu asilifanye, Allah huambia malaika, muandikieni mja wangu jema moja, kwani hakika ile ovu ameliacha kwa kuniogopa mimi. Fa inna ma tarakaha min jarrai, hakika ameliacha ile ovu kwa ajili ya kuniogopa mimi. Maana yake ni kwamba ili unapoacha ovu uandikiwe jema ni pale unapoliacha khaufan min Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa in hamma bisayyi'a, na ikiwa mtu atakusudia kufanya ovu, falam ya'malha, alafu asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia katika thawabu jema lililokamilika. Qala al-Imam an-Nawawi wa qawluhu kamila lit-ta'kid wa shiddati al-i'tina'i biha, hii ni kuonyesha msisitizo.
Kwamba anaandikiwa jema lililokamilika, hapunguziwi. Wa in hamma bisayya falam ya'malha, akikusudia kufanya ovu alafu asilifanye kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia thawabu zilizokamilika au jema lililokamilika. Wa hadha aidan yadullu ala adhimi fadli Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, juu ya ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Umenuia kufanya ovu, lakini imani ikakupanda ukaacha tu kufanya ile ovu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia kama vile umefanya jema, kwa sababu kuacha pia ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri inagawanyika sehemu mbili, at-tarku wal-fi'lu, zote ni amri. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, hii ni amri, msiende kuswali mkiwa mmelewa. Kwa hiyo kulewa haifai, lakini kwa wakati ule ilikuwa bado inafaa, ilikuwa bado inafaa. Kwa hiyo ukilewa usiende kuswali. Usipoenda kuswali ukiwa umelewa, umefanya taa. Ijapokuwa lengo lilikuwa mpaka ukifika muda wa swala watu wajicontrol, wasiwe bado wana ulevi katika vichwa vyao. Wala taqrabu zina, msizini, ni amri ya kuacha ye. Kwa hiyo ina maana kama utatekeleza amri hii, utaacha kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umefanya taa. Lianna tarka fil manhiyi anhu taa, kwa sababu kuacha katika kile ulichokatazwa ni taa. Kama anna fi'la al-ma'muri bihi taa, kama ambavyo kufanya ulichoamrishwa pia ni taa. Wa amru Allah subhanahu wa ta'ala baina fi'lin wa tarkin, na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ima fanya hiki au usifanye hiki. Qala wa in hamma biha, na ikiwa mtu atakusudia kufanya ovu, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah atamwandikia dhambi moja. Huna waqfa. Wa in hamma biha, ikiwa mtu atakusudia kufanya ovu, faamilaha, na akalifanya, kwenye mzigo wa madhambi Allah haongezi, sababu utaendelea kuumia. Wallahu raufun bil ibad. Lakini kwenye thawabu Allah anaongeza, kwa sababu utaendelea kuneemeka. Hii haionyeshi juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, inaonyesha wa in hamma biha, na ikiwa atakusudia mtu kufanya ovu, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah atamwandikia ovu moja au dhambi moja. Dhambi inabaki kuwa ni moja, lakini adhabu inawezekana ikawa tofauti, kwa sababu adhabu nayo inatofautiana. Hata kama dhambi moja, adhabu inatofautiana mara nyingine kwa utofauti wa eneo, kwa utofauti wa muda, kwa utofauti wa mtu. Dhambi inakuwa iliyoandikwa ni hii moja, lakini kuna ile yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, unakolezewa adhabu. Dhambi ni hiyo hiyo moja, lakini kuna kukolezewa adhabu. Tukirudi katika Suratul Ahzab, Allah anawaambia wakeze mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'faini, atakayekuja na uchafu ulio wazi na adhabu yake inaboreshwa, inakuwa mara mbili. Dhambi ni moja, lakini kuna tofauti katika adhabu. Sijui tunaelewana? Na utofauti huo inawezekana sababu yake ikawa ni heshima ya muda, heshima ya eneo na heshima ya mtu mwenyewe.
Ndio maana kosa la msomi tofauti na kosa la asiyekuwa msomi. Tofauti katika nini? Katika kule kuchukuliwa. Inawezekana kosa ni hilo hilo, eh? Huyu haswali mjinga mjinga mmoja tu, na wewe mtu na ujuzi wako huswali. Kosa ni moja la kuacha kuswali, lakini mbele ya Allah adhabu ni tofauti, sababu aliyefanya kosa ile hali anajua, huyu adhabu yake ni madhubuti kuliko aliyefanya kosa kwa kutokujua. Inawezekana huyu aliyefanya kwa kutokujua akasamehewa kabisa, lakini wewe unayejua hapana. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akieleza wale ambao wataadhibiwa adhabu kali, miongoni mwa hao ni yule msomi ambaye lam ya'mal biilmihi, hajaifanyia kazi elimu yake. Anajua huyu lakini akaendelea kuzembea, si sawa na yule asiyejua. Ndio maana mpaka siku ya Kiyama waliofanya kwa kujua adhabu yao iko wazi, hawa motoni, na wale ambao walifanya madhambi kwa kutokujua, dhambi ni hiyo hiyo, lakini wao watakuwa kitengo maalum, sababu kuna watu waliondoka katika dunia hawajafikiwa na la ilaha illa Allah wala ile harufu hawajawahi kusikia. Ahlul fatra wameishi kati ya mtume na mtume, hawajafikiwa na da'wa ya mtume wa nyuma wala mtume wa mbele. Hawa hukumu yao itakuwa tofauti. Kwa hiyo huu ni utofauti labda wa adhabu kwa mujibu wa muadhibiwa. Maana kama kwa mfano mtume wa Allah anapokosea adhabu yake ni tofauti na mfuasi wa huyo mtume. Sawa na hiki tulichokieleza, msomi anapokosea ukubwa wa hilo kosa ni tofauti na yule ambaye si msomi. Iko hivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata katika uhalisia wetu si ndivyo ilivyo? Ama sivyo? Mtu akionekana ana maarifa maarifa kidogo, alafu aonekane afanya kitu cha ajabu, hicho hicho akifanye Muislamu wa kawaida, hukumu zitakuwa tofauti. Shekhe, mpaka wewe. Sawa sawa. Leo inawezekana hapa tuzagae tumuone mmoja wetu anavuta fegi. Kana ikawa kitu cha kawaida. Ah, jamaa anapiga fegi. Da, hatari sana. Ndio imeisha hivyo. Lakini mumkute imamu, samani imamu mfano mgumu. Mumkute imamu hapa piga sigareti mdomo kainua namna hii, toa moshi kama exhaust si ya Subaru. Itakuwa habari ya mjini, huyu imamu hatufai, imamu gani anavuta sigara? Na inawezekana katika wale watakaokuja juu ni wavuta sigara pia, katika waumini wa kawaida, imamu hafai, anavuta sigara, na wao pia wanavuta. Lakini uvutaji wa imamu ni dhambi kubwa mbele yao kuliko uvutaji wa kwao wao. Hivi ni vipimo vya kibinadamu tu, eh? Kwamba huyu anajua alafu anatufundisha na sisi. Kwa nini anafanya hiki kitu, tutajifunza nini kutoka kwake? Angalau sisi maamuma kweli hatuna dharura, lakini tunajipa dharura kwa namna hiyo. Angalau sisi ambao sio vioo vya jamii. Ukipiga sigara yako ni wewe na Mola wako, lakini huyu ni yeye na Mola wake na yeye na maamuma wake pia. Kwa hiyo huyu hatoki salama. Kwa hiyo dhambi hapa inakuwa kubwa lisharafi ash-shakhs, kwa utukufu wa yule mtu mwenyewe aliyefanya hiyo dhambi. Ndio maana tukasoma hii aya, ya nisaa an-nabii man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fain. Na inawezekana adhabu ikaongezwa lisharafi al-makan, kwa heshima ya ile sehemu uliofanyia madhambi. Sehemu inaheshimika, alafu umekwenda kufanya madudu, lazima uadhibiwe adhabu maradufu. Mathalan msikitini au alharam almakki au alharam almadani. Hizi ni sehemu ambazo zinaheshimika. Inawezekana mtu akafanya uchafu wake huko, labda anakula gomba ukumbini kwake, nyumbani kwake, amekaa amenyosha miguu, Big G hapa, Pepsi upande huu, anachanja ile gomba ambalo mnaita maini, sijui nasikia kuna kitu inaitwa maini. Kuna bwana mmoja tulikuwa tumwambia, wewe inabidi uache kuchanja bana, haramu. Nasema kweli ustaz, najua mimi haramu, lakini niombeni tu dua.
Niambia basi katika jitihada inabidi tusafiri na wewe angalau wiki, twende katika mkoa ambao gomba hakuna. Sema ustazi, wiki? Wiki. Kuna jamaa alienda Saudia akakaa mwezi, ametua tu kia akapiga simu Arusha. Naendeleeni kilo 3 maini. Ametoka Saudia alhaji huyo. Kashuka kia mati amtoka pale, ana hamu na gomba kushinda kitu gani? Sasa mimi nipeleke Tanzania hii wiki tu, nitaweza kuacha wiki? Kana mtu kaenda Saudia kakaa mwezi karudi hapa, tamani gomba kushinda anavyotamani kahawa. Allah atuongoze na aturudishe katika haki. Kwa hiyo mara nyingine dhambi huwa kubwa katika adhabu yake kwa kuwa ile sehemu iliyofanywa ni sehemu ambayo heshima yake ni kubwa. Sasa huyu anayekula gomba ukumbini kwake ni sawa na yule ambaye alagomba hapa msikitini. Huyu kavunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kafanya haram, lakini pia kavunja heshima ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhaaf lahu al'adhab. Kwa hiyo si vibaya adhabu yake pia hukumu yake ikakazwa. Ndio maana inasemekana baadhi ya masahaba, wallahu aalam, na wema aliyotangulia, wengine walikuwa wanaogopa kukaa katika ile ardhi tukufu, wakiamini kwamba ukifanya madhambi hapa si sawa na nje ya hapa. Hawakuwa wanafanya hivyo kwa kutafuta fursa za kuasi, hapana. Kuonyesha tu jinsi gani walikuwa wanaogopa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na jinsi gani walikuwa wanachukua tahadhari ili wasiingie katika makosa. Lakini vile vile dhambi inaweza ikaboreshwa adhabu yake lisharafi az-zaman, kwa heshima ya muda. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kuna miezi minne mitukufu katika miezi 12 kwenye kalenda ya Kiislamu: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne, ijapokuwa baadhi ya tafsiri zinasema katika miezi yote 12. Lakini hii ya miezi minne pia ni tafsiri sahihi. Ndio maana amesema Qatada wa qablahu Ibn Abbas, adh-dhulmu fil ashhuri al-hurum a'zamu khati'atan wa wizra. Dhulma, kosa unalolifanya katika hii miezi minne mitukufu, dhambi yake ni kubwa. Ili tuelewane vizuri tu, kosa ambalo mtu analifanya katika mwezi wa Ramadhani, wachilia mbali mwezi wa Ramadhani, katika usiku wa Lailatul Qadr, watu wanapambana kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapambana kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi uzito wa dhambi hiyo utakayoifanya usiku wa Lailatul Qadr itakuwa sawa na dhambi ambayo itafanywa siku za kawaida? Pamoja na kwamba dhambi siku zote ni kitu kibaya, lakini mara nyingine uzito wa adhabu huongezeka kwa mujibu wa eneo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameasiwa. Wa in hamma biha, na ikiwa mtu atakusudia kufanya ovu, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah atamwandikia ovu moja. Anasema al-Imam Subki alayhi rahmatullahi ta'ala, kukusudia kufanya ovu kuna hatua tano. Hatua ya kwanza inaitwa alhajis, hatua ya pili alkhatir, hatua ya tatu hadithu nafs, hatua ya nne alhammu, hatua ya tano alazmu. Alhajis ni yale mawazo yamekujia tu, umepita tu upepo ukafikiria kufanya baya fulani, upepo tu wa kufanya baya fulani. Hii huandikiwi chochote, ni ka upepo, kila mtu kanaweza kumpitia bila ya kutaka yeye mwenyewe. Alafu inakuja al-khatir, ni kama vile unakatilia maana kidogo, kale kafikra kalikokuja ni kama vile unakapa uzito kidogo. Alafu inakuja hadithu nafs, unaanza kuwaza sasa kwa umakini, Nifanye, unawaza lakini bado unataraddad, nifanye au nisifanye? Mkakati huo. Mkakati bado. Mawazo tu sasa. Maana mkakati mpaka uamue kwamba nafanya. Hadithu nafs. Na kwa bahati tuliyopata umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mwanzo mnajua mtu alikuwa hata akiwaza kufanya ovu anaandikiwa. Ukiwaza tu hujasema wala hujafanya unaandikiwa. Yaani hili liliwapa watu tabu kushinda maelezo. Lakini baadaye Bwana Mtume akasema rufia an ummati, kuna mambo ummati wangu wameondolewa hawaandikiwi. Katika hayo akasema hadithu nafs, ni yale mawazo ambayo mtu anayawaza. Ni yale mawazo ambayo mtu anayawaza. Unajua unaweza ukamtukana mtu kimoyomoyo, yani mpaka ukammaliza yote. Hautingishiki ulimi, ndani ya moyo tu uko wewe unafurukuta. Madamu hujafanya au hujasema huandikiwi lolote. Kwa hiyo mwanzo masahaba waliishi kipindi ambacho walipata tabu. Lakini baadaye ikaja la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Hili hatuliwezi, la hadithu nafs, huwezi kujizuia. Huwezi kujizuia. Lakini hilo tumepewa msamaha. Na katika yale yaliyokuja kwenye hadithu nafs, mtu anaweza akawaza, kuna maneno yakawa yanamjia katika kichwa chake kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Unajiuliza alafu unajijibu, nani kaniumba? Allah. Lakini inakuja katika nafsi yako, ulimi hautingishiki wala chochote. Nani kaumba mbingu? Allah. Nani kaumba hiki? Allah. Nani kaumba kile? Allah. Nani kamuumba? Allah. Inakuja pia hilo ndio swali la mwisho, nani kamuumba? Yeye kaumba kila kitu, alafu yeye kaumbwa na nani? Bwana Mtume anasema ukishafikia hatua hiyo mlani sheitani. Huo ni wasiwasi wa sheitani. Lakini ukishaweza kumlani sheitani, Bwana Mtume anasema hiyo ni mahdhul iman. Mpaka unafikia kujiuliza hilo swali alafu unamlani shetani kwamba si swali sahihi, hiyo ni ishara kwamba wewe una iman, na shetani huwashawishi wenye imani mpaka amekupeleka kwenye huo mshawasha. Manake ni ishara kwamba unayo imani. Lakini ukifika hapo, sababu swali lenyewe hili la kizushi, la kishetani, hili swali halihitaji jibu, manake si swali sahihi. Taban Allahu khaliqu kulli shay, lakini si sawa kuuliza man khalaqa Allah. Allah yeye ni muumba, hajaumbwa. Lakini usiulize nani aliyemuumba Allah. Sababu panaweza pakatokea hata kijibu tofauti na hivyo ulivyo kusudia. Kwa hiyo ni swali la kishetani ile, haliulizwi. Tumelisherehesha kwa sababu limekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Imamu Malik ameulizwa tu Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kaifa istawa? Allah amestakiri juu ya arshi, akastakiri vipi? Kaulizwa hilo swali. Akamtazama muulizaji akasema al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was-su'alu anhu bid'ah. Maana kuulizia kaifia namna ni uzushi. Swali lako hili la kizushi halijathibiti swali kama hili. Hadithu nafsi ni hatua ya tatu au ya nne? Ya tatu. Hatua ya nne alhamu. Alham ni kule kukusudia sasa kufanya kitu bila ya maazimio ya mwisho. Alafu inakuja alazmu, kukusudia kwa maazimio yenye nguvu kwamba naenda kufanya hiki kitu. Hapa wanachuoni wanataja mfano katika kisa cha Nabiiullah Yusuf fil Quran, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Ikiwa hamu ni kukusudia kufanya kitu bila maazimio, je, ina maana kwamba Nabiiullah Yusuf alikusudia hasa?
Baada ya kutengenezewa mazingira ya kushawishiwa na Imraatul Aziz, na yeye alikusudia kuonyesha ushirikiano. Walaqad hammat bihi, alimtaka mwanamke, alimtaka Yusuf. Wa hamma biha, tunafasirije? Na Yusuf pia alimtaka huyu mama, ili hiyo walitakana. Laula an raa burhana rabbih. Baadhi ya wanachuoni wamekuwa wazi katika kutafsiri kwamba mitume nao ni wanadamu, lakini Allah kawalinda na maasi ambayo yanakwenda kuathiri wahi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itabaki tafsiri kama ilivyo kawaida, wahamma biha laula an raa burhana rabbih. Kilichomzuia ni ile hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiona, yani Allah kamuondoa katika kuyaingia yale maasi. Na wengine wakatafsiri tafsiri ya kinyume, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, yani laula an raa burhana rabbih la hamma biha, lakinahu ma hamma biha li'annahu raa burhana rabbih. Lao asingeona hoja za Mola wake, ni hoja gani hizo? Allahu aalam. Kuna kauli nyingi pia za wanachuoni. Kama asingeona hizo hoja za Mola wake angemtamani, lakini hajamtamani kwa sababu kuna vitu alivyoona, yale matamanio yakamtoka. Lakini wanachuoni baadhi wanasema ilikuwa ni hadithu nafs, ile kibinadamu tu, inaweza ikatokea mtu ukawaza vitu fulani, lakini madamu hujavitekeleza hayo mawazo hayatoshi kukuingiza kwenye hatia au kwenye madhambi. Na dunia ndivyo ilivyo mpaka hivi sasa, watu hawahukumiani kwa yale yaliyopo katika nyoyo zao. Ni lazima kitu kifanyike au kitu kitamkwe. Huwezi ukamshtaki mtu, kwa nini bana huyu alikuwa ananitazama na jinsi alivyokuwa ananitazama nilihisi tu moyoni huyu ananitukana. Huyo moyo wake, kwenye moyo uliingia lini? Ndio maana hukumu zetu bima dhahar, imma qaulun wa imma fi'lun. Kanuni za kilimwengu, kila mmoja huwa ni mtuhumiwa, sawa sawa. Hakuna, laisa hunaka bari, hakuna innocent, yani kila mmoja ni mtuhumiwa. Nafikiri hizi ni kanuni za kiusalama, mpaka ujiridhishe ndio uone huyu ni mtu salama yani. Ndio maana watu wanafasiri mpaka macho. Kuna staili ukinitazama na nahisi wewe una wasiwasi na mimi kupitia tu hayo macho yako. Wanasema asiyekujua anatakiwa kutazame mara moja tu, si ndio? Akikutazama mara ya pili, na kati ya mara ya kwanza na mara ya pili hakujaachana, huyu ana jambo lake. Ima anakufananisha na kukufananisha, ima anakufananisha na mtu mwema au anakufananisha na mtu muovu anayemtafuta. Sawa sawa, kutazama hivi afu akarudi tena, unataka nini mara ya pili? Lakini hizi ni kanuni nafikiri watu wamepeana tu kwa ajili ya kurudi kwenye kanuni kuu kwamba kila mmoja ni mtumiwa, na katika Uislamu kila mmoja ni bari mpaka yapatikane yale ambayo yatamuingiza katika tuhuma. Ndio maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhunnu bil mu'minina khaira, wadhanieni khairi waumini. Yani muumini mwenzako kwa lolote atakalolifanya mtangulizie dhana ya khairi, kwa sababu muumini asili yake ni mtu ambaye anayetafuta khairi. Kwa hiyo lazima naye adhaniwe dhana ya khairi. Tumalizie hapa chini maneno ya Imam an-Nawawi. Qala wa qala fi sayyi'a allati hamma biha, na imesemwa katika hii hadithi kwenye lile jema ambalo mtu amekusudia kulifanya, thumma tarakaha, kisha akaliacha, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah anaandika kwake thawabu ya jema lililokamilika. Fakadaha bikamila, akasisitiza hayo malipo kwamba ni jema kamili. Wa in amilaha, na ikiwa atalifanya hilo ovu, katabaha sayi'atan wahida, Allah atamwandikia ovu moja. Faakada taqlilaha biwahida, Allah akasisitiza udogo wake kwamba litabaki kuwa ni moja tu. Wala yuakidha bikamila, wala hakulisisitiza kwa kusema labda moja kamili. Amesema ataandikiwa sayyi'a wahida.
Na kule kwenye jema akasema hasanatan kamila. Hii lugha yenyewe ina falsafa. Amekusudia kufanya jema, ovu akaliacha, Allah anamwandikia jema kamili. Amekusudia kufanya ovu akalifanya, anamwandikia ovu moja, sio ovu kamili, eh? Anamwandikia ovu moja. Kitu kamili na kitu kimoja ni hesabu mbili tofauti. Mimi nafikiri kimoja ni kidogo kuliko kamili. Au mnasemaje wana falsafa wenzangu? Kimoja ni kidogo katika taswira kuliko kamili. Kimoja kinaonekana kimoja tu ni kijidogodogo, lakini kamili inawezekana kikawa kimoja lakini ni kikubwa mpaka kimekuja kukamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Ni huu Uislamu mmoja, lakini ndani ya miaka 23 Bwana Mtume anaofundisha akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Lakini pia hii lugha ya kusema wahida, katabaha sayiatan wahida, ni ili kumpa moyo huyu mfanyaji kwamba wewe ulifanya moja tu, mbona ile moja linafutika? Hata ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakufutia, ni moja tu, wala sio mengi, ni moja fakat. Kwa hiyo kweli kati ya msisitizo, lakini kwa idadi ambayo inamtia tamaa huyu aliyefanya hilo kosa kwamba ni moja tu bana, hamna shida. Ndio maana hizi namba pia watu huzitumia kudogosha yale mabaya walioyafanya. Bwana wewe mlevi wewe, nimekunywa mara moja tu mimi. Nimekunywa mara moja, kama vile anataka kujitoa kwenye ulevi kwa sababu ni mara moja. Ni mara moja, si ndio umekunywa? Lakini hii mara moja kuonyesha kwamba jamani kuna watu wamekunywa zaidi ya mara moja, mimi moja tu naweza nikasameheka. Kwa hiyo kumbe moja ni kitu ambacho kinaweza kuleta tathmini ya udogo kwenye jicho la mfanyaji. Kwa hiyo hata ovu Allah akasema wahida, ili aendelee kukushajiisha kulifanyia tauba na kuliombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie na hadithi moja katika kubainisha zaidi aliyokuja hapa, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakionyesha fadhila kubwa za yule ambaye atakuwa na nia njema hata kama hatofikia kukifanya kile kitu kwa sababu moja au nyingine. Anasema alayhi salatu wasalam, hii hadithi nilishawahi kuisoma hapa nairudia limunasabati hadha alhadith. Innama ad-dunya li arba'ati nafarin, dunia hii wanaishi watu wa aina nne. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa mala, ni mtu ambaye Allah kampa ilmu kampa mali, fahuwa ya'rifu lillahi fihi haqqa wa yasilu bihi rahimah wa yattaqi fihi rabbah, au kama qala. Mtu ambaye Allah kampa ilmu na mali, anaitambua haki ya vile alivyopewa, anawajali nduguze pamoja na vile alivyopewa, bali inakuwa ni sababu ya kuwajali, na anazitambua pia haki za Allah katika vile alivyopewa. Fahadha bi afdalil manazil, huyu daraja yake ni ya juu, amepewa uwezo wa kufanya khairi na akaifanya. Wa rajulun atahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu mala, mtu wa pili ni yule ambaye Allah kampa ilmu lakini kwenye uchumi dhaifu kidogo, lakini takwa lake na tamanio lake anasema lau kana li malan la amiltu bi'amali fulan, leo ningelikuwa nina mali ningefanya kama anavyofanya fulani. Fulani ni yupi? Huyu wa kwanza ambaye ana ilmu na mali. Qala alayhi salatu wassalam, fahuma fil ajri sawa, hawa katika malipo wapo sawa. Sawa kwa nini? Kwa sababu huyu bwana nia yake hasa ni kufanya khairi, na inawezekana anajitahidi kufanya khairi, lakini ana dharura, ile nyenzo ya kufanyia hiyo khairi yeye hana, na lao ingelikuwa nayo kwa nia aliyokuwa nayo ingefanya. Kwa hiyo anayazimia kufanya khairi akawa mkweli katika azimio lake, na akaonekana mchakato anaufanya kuelekea kwenye hilo azimio. Ikitokea dharura amekwama, basi ujira wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuonyesha vile vile nafasi ya nia, kwamba yoyote atakayekuwa na nia ya kufa shahidi fi sabilillah, Kisha ikatokea asife shahidi fi sabilillahi, akafa juu ya kitanda chake, huyo anapata malipo ya shahidi. Alikuwa na nia hiyo na alikuwa ni mkweli. Hata akifa juu ya kitanda chake anaandikiwa ujira wa shahidi. Kwa kumalizia ni kwamba hadithi hii imetoa njia mbili, njia ya kheri na njia ya shari, imebainisha na yale malipo ambayo mja anayapata kwenye njia ya kheri kwa namna mbili: anayekusudia kufanya kheri lakini ikatokea dharura, Allah anamwandikia kheri, na anayekusudia kufanya kheri akaifanya, Allah anamwandikia kheri kwa malipo maradufu. Maana yake ni kwamba tunayo fursa kubwa ya kutafuta fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalau kwa kuanzia kwenye kuziweka sawa nia zetu na tukawa wa kweli katika nia zetu. Kitu kinachotakiwa ni ukweli katika kile ambacho unakiazimia. Lakini vile vile kwa yule ambaye aliazimia kufanya shari, kuna kheri nyingine. Lau utaiacha hiyo shari kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuandikia thawabu. Kwa hiyo hii pia iwe ni fursa ya kufanya kheri na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mabaya yote ambayo uliyadhamiria na kusudia ukakusudia kuyafanya na una uwezo wa kuyafanya, hebu yaache. Unapoyaacha ikawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuandikia kheri, Allah anakuandikia ujira. Hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasimamia na kuwalipa waja wake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake, anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika yale anayopokea Mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, amesema: inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, Allah ameandika mema na maovu, thumma bayyana, kisha akabainisha kwa mtiririko huu. Faman hamma bihasanatin, yoyote ambaye atakusudia kufanya jema, falam ya'malha, kisha asilifanye kwa dharura iliyojitokeza, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema kamili katika malipo na thawabu. Wa in hamma biha, na akikusudia kufanya hilo jema, faamilaha, kisha akalifanya, katabaha Allahu indahu ashra hasanatin, Allah atamwandikia kwake kuwa amepata malipo mara 10, ila 700 dhifin, na atamuongezea mpaka mara 700, ila adhaafin kathira, na anamuongezea mara nyingi zaidi ya hizo. Wa in hamma bisayyi'ah, na anapokusudia mja kufanya ovu, falam ya'malha, kisha asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema lililokamilika. Wa in hamma biha, na anapokusudia kufanya ovu, faamilaha, na akalifanya kama alivyokusudia, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah atamwandikia dhambi moja au ovu moja. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima bihadhihi al-huruf, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao kwa lafdhi hii iliyokuja. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, na alhamdulillah hadithi tumeimaliza. Majlisi ijayo insha Allah taala tunakwenda kwenye hadithi ya 38. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadithi hizi za Mtume ziwe ni mwongozo katika maisha yetu, na wala si lengo kuzisoma na kuzielewa alafu ikabaki kwamba tunajua lakini hatuzifanyii kazi. Iwe ni sababu ya maisha yetu kubadilika kwenda katika ule msingi aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.